Sura ya 7 umekuwa ni unabii wenye miiba kwa sababu tunaogopa. Tunaona ni mgumu na tunaona kuna changamoto. Sasa tunatamani tujue ya kwamba na tuendelee kujikumbusha, Mungu anapompa mtu kitu ni kwa ajili ya wokovu. Ndio maana nikawa nasisitiza sana Danieli 2, Danieli 7 sio kipindi cha kuangalia tu matarehe na mamiaka, hapana. Mtu mmoja anisomee katika Yeremia sura ya 23 na ule mstari wa 7. Yeremia 23 na ule mstari wa 7. Hii ni sehemu ya kwanza kwa sababu nimeanza na sasa hii hata dakika chache kwa sababu kesho tunamaliza, naweza nisimalizie somo alafu hakuna sehemu ya pili. Na ndio maana nikawa nimeomba hivyo. Tuendelee angalau tusogeze kidogo jamani. Yeremia sura ya 23 fungu la 7.
Yeremia
23 fungu la 7.
Yeremia 23 na fungu lile la 7.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana linasema katika fungu la 7, kwa hiyo angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Naam. Ndio. Angalia siku zinakuja, sema Bwana.
ambapo hawatasema tena aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Aha. Ndio. Sawa.
8. Lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka nchi zote nilikowafukuza, nao watakaa katika nchi yao wenyewe.
Ndio.
9.
9.
Katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika, nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu.
Katika habari za manabii, Asante. Katika Yeremia sura ya 23 fungu la 7 hadi la 9 unaona kwamba anatoa historia ya kwamba Mungu aliwatoa watu Misri, lakini anawagusia habari za manabii ambao hao ni wabeba ujumbe wa Mungu Mwenyezi. Sasa watu wa Bwana, manabii walikuwa wanatumika kubeba ujumbe wa Bwana tangu zamani na zamani. Lakini ikaja kuambia kwamba manabii ambao walikuwa wanabeba ujumbe, kuna wengine hata wale ambao hatukutegemea kama wao wanaweza wakabeba ujumbe. Mfano, katika Yeremia sura ya 27 fungu la 9, fungu la samani, Yeremia 43 fungu la 10. Yeremia sura ya 43 fungu la 10.
Yeremia 43 fungu la 10, maandiko yanasema, ukawaambie Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitatuma na kumtwaa Nebukadneza
Fungu la 10. Yanasema, aha, ndio, tazama, nitatuma na kumtwaa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu,
mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitaweka kiti chake cha enzi juu ya mawe haya niliyoyaficha,
nitaweka ufalme wake, kiti chake cha enzi juu ya mawe haya niliyoyaficha,
naye atatandaza hema yake ya fahari juu yake.
naye atatandaza hema yake ya fahari juu yake.
Fungu 11.
Hapa yatosha, pastor wangu. Huyu anayeitwa mtumishi wa Mungu ni nani? Ni nani jamani?
Nebukadneza
Nebukadneza. Mungu anamwita mtumishi wake
wangu.
Nebukadneza. Kwa hiyo naweka tu huo msingi ili kesho tunapoanza Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 7, kesho tukifanya hizo sehemu mbili zote, utakuja kuona kwamba zile njozi ambazo Mungu anampatia Nebukadneza, ile njozi ya sanamu, ile njozi ya wanyama ambayo anampatia Daniel, ujua kwamba Mungu anatoa kwa Nebukadneza moja, Kujifunua kwake, maana yeye ni mtumishi wake. Sasa unajiuliza, hivi Nebukadneza, wakati tunajua sasa kwamba alienda Yerusalemu akabomoa akachukua vyombo na kila kitu, anakuwaje mtumishi wa Mungu? Ninaomba ujue ya kwamba Mungu anapofunua neno ni kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Ndipo kesho kwa neema ya Bwana sasa uje kujua kwamba usitishwe na ile sanamu ya sijui dhahabu, usiseme sielewi unabii. Kesho kwa neema ya Bwana utaelewa kumbe ni rahisi kabisa, kwa sababu Mungu amejifunua ili uelewe. Na kesho kwa neema ya Bwana nimeomba Pastor Ngoe nitafanya hichi kipindi asubuhi kwenye mafundisho makuu, kwa sababu tushamaliza habari ya ujio wa Yesu. Kwa hiyo kesho asubuhi tutaingia katika sehemu ya pili. Leo toka na jambo moja. Na Nebukadneza alipooteshwa ndoto, alioteshwa pia kama mtumishi wa Mungu. Kesho utaona vizuri, ili sasa usije ukaona hili lilikuwa ni lifalme tu ligaidi, linaita waganga na wachawi. Niliwaambia Mungu anaweza akatumia hata mawe katika kuhubiri Injili. Mungu atubariki, tuweze kuinamisha vichwa tuweze kuomba. Baba mtakatifu sana, asante kwa huduma hii iliyofanyika. Endelea kuwabariki watoto wako na kuwaongoza. Endelea Bwana kuwatafakarisha na kututafakarisha sote. Lakini Bwana wa mbinguni, endelea pia kuwasaidia wanapotafakari namna ya kuimaliza kazi yako kwa njia ya machapisho, kwani tunaomba yote ni kwa jina la Yesu. Amen.